Kambesa. Wale watatu tu ndio wenye wangekuwa proclamés. Tungefuata katika kanuni ya kusema mwenye alishalipa mpaka premier trimestre. Wale watatu ndio wenye tunge proclamer leo. Sasa kunakuwa groupe ya pili. Groupe ya pili ni wale wenye wamelipa lakini hawajafikia nini kumaliza premier trimestre yenye tumemaliza, yenye tulishamaliza kusoma, na wengine wangali na madeni za mbele, wale ndio wenye ni deuxième groupe. Kunakuwa Kasoki Joela kuya mbele, Alex Nzere bwakose hakufika. Kunakuwa Mumbere Munduwandi, kunakuwa Kahindo Kimuhotiri, kunakuwa Jemima Maseano anagonjwa hakufika, Kabira Ndembwe Veronique, Masika Maneno Daniela, Kahindo Bikanza Rachel, Priscille Siahinga, Eliakim Bakwanamaha, Mumbere Kinyama, Kabira Munoko Shas, Kahambu Buteya Rebeka, Kabira Baketia Daniela, Mumbere Kahabo Alfred, Fortine Lumoo, Simeo Kambesa, Kambale Musoro. Okay. Sasa wa kwanza ni Kasoki Mbusa Joela avec 87,5%. Wa pili ni MC Butsele avec 87,5%. Anakuwa na même pourcentage. Wa tatu ni Mumbere Munduwande avec 85,4%.
Ona, sogea hapa, sogea hapa. Ona, sogea hapa. Pale.
Wa nne ni Kahindo Kimuhotiri avec 85,4%. Wa sita ni Jemima Maseano avec 83,3%. Wa saba ni Kabira Ndembwe Veronique avec 79,1%. Wa munane ni Masika Maneno Daniela avec 75%. Wa tisa ni Kahindo Bikanza Rachel avec 70,8%. Wa kumi ni Priscille Shahenga avec 68,7%. 11 ni Eliakim Bakwanama avec 68,7%. 12 ni Mumbere Kinyama avec 66,6%. 13 ni Kabira Munoko Chance avec 66,6%. 14 ni Kahindo Butega Rebecca avec 66,6%. 15 ni Kabira Baketia Daniela avec 66,6%. 17 ni Mumbere Kahabo Alfred avec 64,4%. 20 ni Fortine Lumoo avec 62,5%.
Enda kule, enda pale, enda pale.
22 ni Kambale Musoro Josué avec 62,5%. 21 ni Simeo Kambesa avec 62,5%.
Haiwezi, inakuwa fupi. Nitakupatia hata hizi.
Kama hausikie jina ya mtoto wako pia, kama haumuone hapa kwa mstari, uonane na mama éducatrice nayo.
Niko na mashine tu pale.
Chaque matin, maman m'apprête pour aller à l'école. Chaque matin, maman m'apprête pour aller à l'école.
Kikala hapa.
Banabebaka majouets zetu. Wazazi, mtoto kama anafika kunyumba na jouet, unamrudisha mmalete, anarudisha kwa masomo, sio wewe peke peke na leta. Tunasikilizana? Juu tumepoteza jouets za mingi hapa, wengine akose walipitaka kama walipitaka mjini, akose wale ni wakubwa wakubwa. Walisha tuiba vitogari tatu na nani bonbon bidee. Donc majouets zishaishi. Kisha mtoto kama anakuya na jouet, unamwangalia bien, unamnyang'anya au unamrudia kwa malete anarudisha. Okay. Na mabardesi za watoto zengine ziko mu bureau. Kama mtoto alishakaacha bardesi yake huku, tunawasihi kila mtu ataenda angalia mu bureau. Sijui kama directrice alishaenda. Sudi nani haiko yo mvie hai mabardesi ziko mu bureau ni za mingi za watoto utilise.
Hata au prochain rendez-vous. Hata au prochain rendez-vous.
Okay. Sasa tunawaambia hivi wazazi, msikuwe na tushika mihali, tujikaze. Hata mtu unasema uko sasa ile tuko mumaveke mama, si tuko mumaveke kila semaine, si tunaletaka ya sawa 2000 bien 500 au 5000. Naona sema uko na mie kaaveke yangu njo katoto wangu kako maternelle, kila semaine unakuwa nakabebesha hata 1000 francs hata 2000 kila semaine, usisaute. Utaona kama utafikia kiwango ya watu. Donc usisaute vendredi nyamakwezi okonyakweriwa yalethende eyangalungisha abana sengani vokuuma neryo wangalethera malukeluke kidogo kidogo, unasema tuko na mie avec yangu njo.
Yetu na Baba yetu unayekaa mahali pa juu mbinguni, sisi ni mbele yako katika nyakati hizi, tunaleta shukrani kwa sababu ulikuwa pamoja nasi katika siku ambazo zimepita. Tunasema jina lako lipewe sifa. Watoto wetu walikuwa na mitihani na sasa uliwapatia akili, wameweza. Tunasema ubarikiwe sana. Mbele ya yote tunaomba msamaha wa dhambi na makosa, kwa sababu tunakukosea kwa njia mbalimbali. Uweze kututakasa ili maombi yetu yaweze kuwa manukato mazuri mbele yako. Tunakuomba uweze kubariki walimu ambao waendelea kutulelea hawa watoto, uendelee kuwapatia akili na hekima, na watoto wetu uendelee kuwa pamoja nao wakati wanapowafundisha, uendelee kutupa magonjwa mbali kwao ili waweze kuwafundisha vizuri, na watoto wetu wapatie masikio yenye kusikiliza yale ambao walimu wao wanawaambia. Uweze kubariki kazi za wazazi, na wakati zitakapobarikiwa nao pia waweze kukumbuka kulipia watoto pesa za masomo. Tunataka rudi pamoja nasi, na kila mmoja mahali ambapo atashinda aweze kuenda.